Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Ni ndugu yenu Sheikh Saifullah Saleh nikija tena mbele yenu na mada inayosema ya kwamba kithirisha kusali sana ili uwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika janna. Maanake kithirisha sala ili uwe karibu na Mtume katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutatumia kitabu ambacho kinaitwa Al-Arba'in Al-Muntaqatu min Riyadi Salihina bisharhi Ibn Uthaymin. Hichi hapa utakiona, ndo tutatumia inshallah katika peji yake ya 70, hadithi ya 10 inasema hivi: an Abi Firasi Rabi'ata ibn Ka'bi al-Aslamiyi khadimi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa min ahli suffa radiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Firas, babake na Firasi ambaye ni Rabi' ibn Ka'b al-Aslami, ambaye radiyallahu anhu, ambaye kwamba alikuwa ni mtumishi, mtu wa kazi, mjakazi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, min ahli sufa, tena alikuwa katika wale vijana kama sikusahau 80 ambao kwamba walikuwa ni muhajiruna walikwenda Madina. Walipofika Madina walikosa sehemu za kuikaa, Mtume salama akaanza kuwaweka katika msikiti wake, walikuwa wanaishi ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambayo ilikuwa karibu na nyumba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mjakazi wake huyu kazi yake nini? Anasema qala, anasema hivi: kuntu abitu maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faatihi biwaduihi, nilikuwa nikilala kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kazi yangu kubwa ule katika sala za usiku, kazi yangu nilikuwa nikimletea wadui yake. Walwaduu bifathi lwawi maanahu almau alladhi yutawaddau bihi. Waduu hapa ina maana maji ambayo hutumiwa kwa ajili ya kushikia udhu. Naam, kwa hiyo hadithi inaendelea, anasema Mtume kila siku kazi ya huyu jamaa ilikuwa ni hivyo mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamsikilia huruma kuona hali yake, anakata usingizi, kazi yake kumtayarishia Mtume maji, mambo kama na haya. Sasa Mtume akatizama hali yake duni ya kimaisha, hana kitu chochote kile. Mtume akapendelea aweze kumuuliza jambo, akamwambia nini? Salni ya Rabia, niulize mimi, niombe chochote kile, nikuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ewe Rabia. Mtume akamwambia amuombe chochote, pengine anaweza kahitaji mali kwa sababu ameshatumika miaka mingi kwa Mtume, pengine anaweza kahitaji mali au chochote kile, ili Mtume aweze kumsaidia nacho. Rabia akasema, aliposikia hivyo, watu wote waliposikia kwamba Rabia anaambiwa na Mtume aombe anachokitaka, wakajua kwamba anataka kuomba. Kama ingekuwa ni hali yangu mimi na wewe leo, ungesema, ungeandika liste ya etat de besoin, unaandika nahitaji nyumba ya etage muvile fulani, nahitaji nyumba ya kubwa kabisa katika tauni sijui na nini. Hayo yote kila mtu angeanza kuyataja, mpaka maama mtu angesema nataka amer, nataka hivi na hivi. Lakini Rabia, sikiliza, Mtume anamwambia, anampatia ofa, fursa adhim, omba unachokitaka ewe Rabi, nitaweza kutimizia mimi, nikuombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, Rabi akasema nini? Fakultu, Rabi anasema nikamwambia Mtume ya kwamba as'aluka murafaqataka fil janna. Allahu akbar, na kuomba ewe Mtume uniombee kwa Mola wangu, kwa Mola wako anijalie mimi niwe rafiki yako katika pepo. Allahu akbar. Akutizama ya mamali wala ya manini, anatizama urafiki wake yeye na Mtume katika janna. Kwa hiyo Mtume aliposikia hivyo, Mtume akashangaa sana kuona anawaza ndo mambo ya peponi, na ilhali Mtume alimuuliza, alikuwa anapenda aseme mambo ya duniani. Akamuuliza Rabi, au ghaira dhalika, au unahitaji kinyume cha haya? Kwa sababu hapa ko fi'lu ambayo iko mahdhufu ambayo ilipaswa kuwa au tasal ghaira dhalika, au unaomba kinyume cha hayo, lakini unasikia haya pengine ndo unaomba tu ile bitu ya janna. Rabi akasema fakultu, Nikarudilia tena kumwambia Mtume, as'aluka murafaqataka fil jannati, ninakuomba urafiki wangu mimi na wewe uendelee mpaka katika janna, pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu akbar. Sasa Mtume alipoona Rabia anarudilia hayo maneno, faqala au ghaira dhalika, Mtume akamwambia tena au una chochote unachokihitaji zaidi ya ile? Akasema qultu huwa dhaka, nikamwambia Mtume ni ile ile tu ndo ninahitaji, nahitaji niwe rafiki yako peponi. Qala, Mtume akamwambia sasa hivi, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, kama ndo tamaa yako ile kuishi na mimi peponi, basi nisaidie kwa nafsi yako katika kuzidisha kusujudu, kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Bimaana hapa mwenye Mtume kataja albad wa iradatul kulli, ametaja kimoja kwa kukusudia vyote. Ametaja sijida hapa, anakusudia ni sala. Maana usiwe tu naishia katika kushika, katika kuniletea maji ya udhu, uwe nakuja tunasali pamoja, tusali kwa pamoja. Zidisha sala nyingi za usiku, zidisha sala za tatua, za sunna, zidisha kwa wingi ili.